Kwanza napenda kuwaomba radhi wa Tanzania kwa sababu mchakato wa swala letu kwa upande mmoja ni aibu na fedhea, kwa sababu watu wanapendana na watu wanaachana. Lakini kwa upande wetu sisi limekuwa wazi mno. Limekuwa wazi mno kwa sababu ya sababu ambazo zipo na ni za msingi. Nikienda kwenye point yako Gardner, kilichonifanya nifike BAKWATA, mimi na mwenzangu hatupo pamoja tangu mwaka jana Januari. Kihakika mimi nilifika mwisho wa kuona kwamba hatuwezi kuendelea kama mke na mume. Mwenyezi Mungu ameweka ndoa, lakini pia ameweka talaka, japo haipendi, lakini ameiweka kwa sababu, kwa kuona kwamba kusiwe na unyonge ndani ya mahusiano. Kwa hiyo mimi nilivyofika hapo nikamweleza mwenzangu na nikamshirikisha kila kitu, na siku ambayo nilifika mwisho, nashukuru Mungu sikuwa na hasira. Nilimweleza tu kwamba kwa changamoto ambazo nimeshapitia na sababu ambazo zilitokea kwa kipindi hicho, nikaona nimwambie kwamba anipe ruksa nibaki kuwa mama wa watoto wake na yeye abaki kuwa baba wa watoto wangu. Lakini baada ya hapo, kwa kuwa nilikuwa naishi South Africa kama watu ambavyo wanafahamu, niliishi kule kwa muda mrefu, niliishi na watoto wangu, niliishi na watoto wake wenzangu. Ikabidi nirudi sasa Tanzania, nirudi nyumbani na nirudi mwezi wa 4 tarehe 1. Na baada ya hapo niliwasiliana na mwenzangu na nashukuru Mungu alishiriki katika kurudi kwetu mpaka tunafika hapa. Kwa hiyo ilipofika mwezi wa 4 mwaka jana,
Mwaka jana. Na hapo utuambie mwezi wa kwanza mlianza kila mtu
ya tulikuwa tumeshakuwa hatupo sawa.
Na wakati unamwambia naona labda abaki kuwa baba watoto wako na si kwenye, mlikuwa tayari mshatengana kwa maana kila mtu anakaa tofauti
Hapana, kwa wakati huo tulikuwa tukiishi pamoja. Actually nilikuwa niko South Africa, mimi nilikuja kama likizo. Lakini baada ya kuja likizo nikakutana na changamoto ambazo nisingependa kuzizungumzia, zilikuwa ndani ya ndoa ile ile Januari kabla sijaianza vizuri likizo yangu. Kwa hiyo nikaona too much, kwa hiyo nikaona niage.
Okay.
Yeah.
Mwezi wa 4
Mwezi wa 4, kwa hiyo mwezi wa kwanza. Kwa hiyo mwezi wa 4 ndo nirudi Tanzania rasmi. Kwa hiyo niliporudi nilimshirikisha kwamba masuala ya watoto sasa, kwamba tunafanyaje kuanzia hapo. Kwa sababu mimi nilichomueleza wakati tunaachana, nilimuomba niwe mwanamke ambaye nisingependa malumbano ya kwenda labda
kwenye vyombo,
kwenye vyombo like BAKWATA, Baraza la Usuluhishi, Ustawi wa Jamii.
ustawi wa jamii,
Nilimueleza kwa kweli kwamba naomba ifike mahali wewe unajua mazuri yangu na mabaya yangu, na mimi najua mazuri yako na mabaya yako. Mapungufu ambayo yamenitoa kwenye ndoa anayafahamu vizuri. Kwa hiyo nisingependa kama kwenda kuadhiriana au kutoleana siri za ndani. Kwa hiyo nikamwomba tu kwamba tushirikiane kwenye swala la watoto. Hapo ndo changamoto ilipoanza. Kwa hiyo nilipofika nilimshirikisha, akaniambia kwamba msimamo wangu ukoje kwa mara nyingine. Nilimjibu msimamo wangu mimi kwenye upande wa ndoa ni ule ule. Yeah. Kwa hiyo msimamo wa watoto ndio nilikuwa natamani tushirikiane.
Mshirikiane
Kwa hiyo yeye alichoniambia, nakumbuka kwamba kama nimefikia hapo, niache kila kilichokuwa cha kwake. Nitaanza maisha upya na ambaye nitakutana naye. Vya kwake atatumia na wale watakaoweza kumvumilia. Basi hakuweza kunisaidia kitu baada ya hapo. Kwa hiyo nililipokea kama mama, na kwa kuwa niliamua kwamba sitakwenda popote. From there nilianza kupambana na watoto wangu. Nilihakikisha watoto wanaenda shule na walipokelewa shuleni. Kama unavyojua walikuwa wameshakuwa wakubwa, wametoka nje. Kwa hiyo ilibidi nifanye jitihada za tuitions ili waweze kucope na mazingira ya Tanzania.
Kukacha, okay, yes, yeah.
Tanzania sasa.
Ya. Namshukuru Mungu na wakaweza kufanya vizuri alhamdulillah kwa mwaka wote. Lakini Hapo katikati, baada ya kuwa kimya kwa muda mrefu, nikiwa siulizi chochote, sikuuliza pesa ya matumizi, baada ya kuona kwamba mimi jibu nililopewa ni lile. Kwa hiyo niliamini kwamba Mungu aliye mwaminifu kuna siku atamkumbusha mwenzangu kwamba I am the reason, kwamba mimi ndio sababu ya mwenzangu kuondoka kwenye hili, labda huruma labda ya watoto wake na kila kitu. Kwa hiyo nikaamini kwamba ipo siku atarudi, japo kunisaidia swala la watoto and all that. Lakini pia wapo single mothers wengi, wapo wazazi wengi ambao wanalea watoto wao bila baba. Kwa hiyo nikaamini kwamba hebu ngoja na mimi nisimame kama mama nilee watoto wangu. Kwa hiyo hapo ndo nilipoanza kupitia changamoto. Ilipofika mwezi wa 9 wa 10, hapo katikati alikuwa akituma message na kukumbusha kuacha kila kilicho cha kwangu, na alikuwa akiviorodhesha hivyo vitu. Nilikuwa simjibu.
Katika vitu ambavyo vimezungumzwa pia ni pamoja na nyumba, hasa hasa umesema na vingine vingi vya kuorodheshwa.
Ya hii nyumba ambayo tuko hapa Gardner, na Watanzania, viongozi wa nchi, ndugu jamaa, marafiki, hii nyumba mume wangu alinipa.
Mm.
Aliinunua mwaka 2013 kwa ajili yangu, kwa mujibu wa maelezo yake.
Mm.
Na mwaka 2019 kulitokea mtafaruku kidogo kati yetu, na ndipo alipoamua kunikabidhi katika hali ya kurudisha ile hali, kwamba moja ya malalamiko yangu nilikuwa nikitumika sana, kama mnakumbuka hata Clouds nilikuwa nakuja, nilikuwa nafanya kazi sana na Mwaka.
Mm. Ndio.
Lakini ukiangalia moja ya vitu ambavyo nilikuwa nakosa ni ile unafanya kazi, mnatafuta, mnachuma, alafu unaona wanaotumia ni wenzio.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilifika kipindi akaona hebu ngoja nikupe nyumba yako.
Ndio.
Kwa hiyo alinipa kisheria, alinichukua akanipeleka kwa watu ambao wamemuuzia.
Mm.
Sijui kama iko sawa kuongea maana kesi iko mahakamani
Ndio.
Kesi iko mahakamani.
na kesi iko mahakama ya ardhi
Okay.
Mm.
na kesi pia iko polisi ambao uchunguzi unaendelea. Labda najibu kwa sababu tu nimeulizwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo
Alinichukua kweli akanipeleka kwa wale waliomuuzia, akawatambulisha huyu ni mke wangu, nilinunua nyumba kwenu mwaka 2013, naomba mumpe ushirikiano kwa sababu nataka itoke kwenu tena direct iende kwake kwa sababu sijaifanyia transfer.
Mm. Mhm.
Ya, hicho ndo kilichotokea. Kwa hiyo akanipeleka kwa mwanasheria wake. Alikuwa mwanasheria wa familia ambaye alikuwa na hizo document, na kweli nilikabidhiwa na process za transfer zikaanza. Na namshukuru Mungu kwamba Waswahili wanasema asiyokuwa na mtu ana Mungu.
Mm.
Kwenye ili sakata, siku moja napekua pekua simu zangu nikaona kuna message za mwaka 2019 zikionyesha jinsi gani ambavyo mume wangu alikuwa akinishirikisha kwamba watafute wale watu, hakikisha wanasaini na kila kitu. Kwa hiyo ni moja ya ushahidi ambao nimepeleka polisi.
Mm.
Kwa hiyo baada ya hiyo changamoto ya watoto, sasa tukirudi kwenye point, baada ya kuwa kimya, alimtafuta kakaangu hapo katikati. Akamwambia, samahani, sorry.
hamna shida, hamna shida, hamna shida.
Okay.
Okay, tupate pumziko kidogo.
Wakati anapata maji na nini, pumzike kidogo na sisi tupate chai alafu tuendelee na maelezo mengine ambayo tutapata kwa rafiki yetu Queen.
Kwa hiyo mwezi